Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Ni siku nyingine tena tunakwenda kujifunza. Tunaangalia njia za uzazi wa mpango. Na siku ya leo tunaangalia vidonge vyenye kichocheo kimoja. Kwa sababu kuna vidonge vyenye vichocheo viwili. Kuna vidonge vyenye vichocheo viwili na mara nyingi hivi vinakuwa vinatumika na wanawake wengi. Leo tunataka tuangalie hivi vidonge vyenye kichocheo kimoja ambapo mara nyingi watu ambao wanavitumia ni kina mama wajawazito, lakini hata mtu dada mwingine tu anaweza kuvitumia. Sasa tutaangalia vichocheo hivi ni nini, kidonge chenye kichocheo kimoja ni nini, ufanisi wake ni kiasi gani, athari zake. Tutaangalia faida na hasara zake, tutaangalia nani anaweza na nani hawezi kutumia dawa hizi, ni lini uanze kuzitumia dawa hizi, lakini pia namna ya kuzitumia, utazitumia kwa namna gani, lakini pia ufanye nini unaposahau kumeza kidonge, kwa sababu kuna wakati watu watasahau kumeza kidonge. Lakini pia tutaangalia imani potofu ambapo zipo ambazo zinakuwa zinahusishwa na vidonge hivi, lakini pia tunaangalia na mambo muhimu ambayo haupaswi kuyasahau unapokuwa unatumia dawa hizi. Kwa hiyo karibu uwe nami toka mwanzo mpaka mwisho tujifunze vizuri kuhusu vidonge vyenye kichocheo kimoja. Karibu. Sasa vidonge vyenye kichocheo kimoja ni nini hasa? Unakuta kichocheo kimoja tunachokiongelea hapa ni progestini. Tukisema vidonge vyenye vichocheo viwili huwa vinakuwa na aina mbili ya vichocheo, na maana progestini pamoja na estrogen. Hizi ni kama homoni zingine tu za uzazi ambazo zipo kwenye mwili wa mwanamke, lakini unapopewa kidonge hiki kinakuwa na aina moja tu ya hichi kichocheo. So havina estrogeni, na mara nyingi vinatumika pia hata kwa mama wanaonyonyesha maziwa ya mama peke yake. Kwa mfano mama yule ambaye ananyonyesha mtoto chini ya miezi 6 anaruhusiwa kutumia vidonge hivi kwa sababu havipunguzi maziwa. Kwa hiyo hivi ndio vidonge ambavyo vinatumiwa na kina mama ambao wananyonyesha, na vinafanya kazi kwa kutengeneza utando mzito kwenye shingo ya mji wa mimba. Yaani kwenye shingo ya mji wa mimba pale inatengeneza utando mzito, kwa hiyo mbegu ya mwanaume haiwezi kuingia. Lakini pia inavuruga kabisa mzunguko wa hedhi pamoja na kuzuia mayai ya mwanamke yasipevuke kwenye ovari. Kwa hiyo kama hayapevuki, lakini pia mzunguko wa hedhi umeharibika, inamaanisha kwamba huyu mtu hawezi kupata ujauzito. Kwa hiyo zina ufanisi kiasi gani dawa hizi? Unapokuwa umetumia dawa hizi zenye kichocheo kimoja, ufanisi wake mara nyingi unategemea mtumiaji mwenyewe. Na maana kama anazitumia vizuri, ufanisi wake unaongezeka zaidi. Na mara nyingi utakuta kwamba katika wanawake 100 wanaoitumia dawa hii kwa ule mwaka wa kwanza, ni mwanamke mmoja tu ambaye anapata ujauzito. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika wanawake 100 wanaotumia dawa hii vizuri, ni wanawake 99 tu. Yani ni mwanamke mmoja tu anaweza kupata ujauzito, na maana 99 hawapati ujauzito. Kwa hiyo ufanisi wake ni mzuri na mkubwa kabisa, na zinaweza zikafanya kazi vizuri kabisa kwa wanawake ambao hawananyonyesha. Sasa zipo hatari kidogo za dawa hii. Kwa kina mama ambao wananyonyesha kwa kawaida hawapati hedhi katika miezi 6, lakini ukitumia na hizi dawa pia zinaongeza au zinarefusha kipindi cha kutopata hedhi. Na maana unaweza kumaliza miezi 6 ile, lakini ukajikuta pia zina prolong hupati hedhi kwa muda mrefu kidogo, na hilo sio jambo la ajabu sana, unaweza ukaisubiri itarudi baadaye. Lakini pia kwa wale wasionyonyesha wanaweza kuwa na hedhi ya mara kwa mara, ina maana wakapata shida kidogo mwanzoni ikifuatiwa na hedhi ya kawaida baadaye, au baadhi ya watu inaweza kaendelea isiwe ya kutabirika kwa muda kidogo. Kwa hiyo kuwa ni madhara ambayo ni ya kawaida. Lakini pia unaweza kuwa unatumia hizi dawa ukawa unahisi maumivu ya kichwa, kizunguzungu, maumivu ya matiti, maumivu ya tumbo na matatizo mengine madogo madogo. Na madhara haya inabidi ujue kwamba hii si dalili ya ugonjwa wowote. Kwa kawaida yanapungua na kuisha ndani ya miezi michache ile ya kwanza. Kwa hiyo kuwa na subira na endelea kutumia hizo dawa, si ndio? La, ukiona kwamba yanasumbua sana haya madhara, rudi kwa daktari na atakusaidia. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Kwa tuangalie faida zake. Faida yake kubwa kabisa ya hii dawa ni kwamba inazuia ujauzito. Utapanga uzazi wako vizuri na hakuna hasara yoyote kwa kutumia hizi dawa. Sasa ni nani ambaye anaweza kutumia hizi dawa? Ni nani hasa ambaye anaweza kutumia hizi dawa? Karibu wanawake wote wanaweza kutumia vidonge vyenye kichocheo kimoja bila kwa usalama kabisa. Yaani wote wanaweza kutumia, uwe unanyonyesha, uwe haunyonyeshi, uwe na mtoto, hauna mtoto, utatumia hizi dawa vizuri. Uwe kijana, uwe unatumia vizuri kabisa. Na nani ambaye hawezi sasa? Kwa sababu kuna wengine ambao hawatakiwi kutumia hii. Kwa mfano mtu mwenye ugonjwa wa ini asitumie dawa hii. Lakini una tatizo la kuganda kwa damu miguuni au kwenye mapafu, kwamba damu yako una tatizo kama, usitumie dawa hizi. Lakini pia kama umewahi kupata saratani ya matiti, usitumie dawa hizi. Kama unatumia dawa kwa ajili ya kutibu kifafa, au wale watu ambao wanatumia rifampicin kwa ajili ya dawa za TB, rifampicin zinapunguza uwezekano wa dawa hizi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba ukapata ujauzito. Kwa hiyo kama unatumia dawa hizi za kutibu kifafa, kwa mfano carbamazepine, phenytoin, hii dawa kama hizi zinapunguza ufanisi wa hizi dawa. Kwa hiyo ni vizuri ukamwomba daktari akakusaidia kuchagua dawa nyingine. Kama una ugonjwa wa ini, shida ya matiti hiyo, Wote hao hawapaswi kufanya, lakini hawapaswi kutumia dawa hizi. Sasa ni wakati gani wa kuanza kutumia dawa hizi? Sasa mwanamke anaweza kutumia vidonge vyenye kichocheo kimoja wakati wowote anapotaka, kama kuna uhakika kabisa kwamba hana ujauzito. Kwa hiyo wakati wowote, hata kama unanyonyesha, hata kama yule ananyonyesha, kama ni baada ya wiki, kwa sababu inabidi usubiri angalau baada ya wiki 6, then unaanza kutumia. Baada ya kujifungua, baada ya wiki 6 unaweza kutumia. Sasa inabidi ujue kitu kimoja, kama utaanza kutumia hizi dawa au ndani ya siku 5 baada ya hedhi yako kuanza, hedhi yako imeanza ndani ya zile siku 5 ukaanza, basi wewe hauna shida yoyote, hauhitaji kutumia njia yoyote mbadala ya kuzuia ujauzito kwa kipindi cha muda fulani. Lakini kama umeanza kutumia hizi dawa baada ya siku 5 baada ya kuanza hizi, ina maana hedhi yako imeanza siku 5 zimepita ndio ukaanza hizi dawa, ni vizuri ukatumia njia ya kukinga ujauzito kwa angalau siku 2 ili ujipatie muda dawa zile zianze kufanya kazi, la sivyo utapata ujauzito. Kwa kama siku 5 zimepita baada ya hedhi yako kuanza, tumia kinga nyingine. Unaweza kutumia kondom, kutumia dawa za dharura kuzuia ujauzito. Sasa ni namna gani unaweza ukatumia dawa hizi? Kwa sababu inabidi ujue jinsi ya kuzitumia dawa hizi. Sasa unaweza kupatiwa paketi nyingi iwezekanavyo za hizi dawa ukienda kwenye kituo cha afya, ukapewa nyingi, paketi 11 mpaka 13 ukazitumia mwaka mzima kabisa. Kwa hiyo unaweza ukapewa. Lakini pia angalia paketi ya vidonge hivi umepewa ni aina gani, kwa sababu kuna ambao inakuwa na vidonge 28, kuna ambao inakuwa na vidonge 35. Kwa hiyo angalia ni hipi. Vidonge vyote vina rangi inayofanana kwa sababu vina kichocheo kimoja tu na vyote vina kichocheo. Kwa hiyo vinafanana. Meza kidonge kimoja kila siku mpaka paketi inavyoisha, na kumeza kidonge wakati unaofanana kila siku inasaidia wewe uwe unaweza kukumbuka. Kwa hiyo meza kila siku. Wakati mwingine tunapendelea uhusishe na vitu vya kawaida. Kwa mfano mtu mwingine anaweza kawa anahusisha kwamba wakati nampiga mswaki na meza kidonge changu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye kukumbuka. Labda wakati nakunywa chai ndio na meza kidonge changu, inakuwa rahisi kukumbuka. Kwa hiyo husisha na mambo yako ya kila siku, itakusaidia wewe kukumbuka. Sawa? Sasa ufanye nini? Ufanye nini? Ufanye nini? Kwa hiyo kwenye kutumia dawa unatumia tu kidonge kimoja kila siku. Kikiisha chukua paketi nyingine. Kikisha chukua paketi nyingine, wala hakuna shida, hakuna shida kabisa. Sasa nini cha kufanya unaposahau kumeza vidonge? Kwa sababu kuna wakati usahau. Kama umesahau kumeza vidonge zaidi ya masaa 3, yaani masaa 3 umemeza vidonge sasa hivi jana, lakini leo umesahau mpaka masaa 3 yamepita, kwa sababu inabidi umeze kidonge kila siku wakati ule ule, sawa? Lakini masaa 3 yamepita baada ya wewe kukosa hiyo dawa, basi ni vizuri ukameza kidonge cha kichocheo ulichosahau mapema inavyowezekana. Umesahau masaa 3 yamepita, meza mapema inayowezekana, alafu endelea kumeza vidonge kama kawaida, kila siku kimoja kimoja. Kama unapata hedhi ya kawaida, kwa ni vizuri ukatumia kinga kwa siku 2 zinazofuata. Na maana kama umesahau masaa 3 yamepita na umemeza hicho kidonge kinachofuata, tumia kinga ndani ya siku 5. Si ndio? Ndani ya siku 2 tumia kinga. Baada ya hapo unaweza kuendelea kama kawaida, lakini unaendelea kumeza vidonge kama kawaida. Sasa kama umetapika, umemeza kidonge na umetapika ndani ya masaa mawili, baada ya masaa ndani ya masaa mawili, na maana masaa mawili hayajapita kutoka ulipomeza kidonge na umetapika, ni vizuri ukameza kidonge tena kingine. Lakini kama umemeza afu umetapika baada ya masaa mawili kupita baada ya kumeza kidonge, hauna haja ya kumeza kidonge kingine. Lakini kama ni kabla ya hapo, meza kidonge kingine. Sasa zipo imani potofu ambazo ni vizuri kuziongelea hapa, kwa sababu kuna huko mtaani kuna maneno mengi kwamba ukimeza vidonge hivi vinasababisha maziwa kukauka, lakini huo sio ukweli, havisababishi hiyo shida. Lakini pia inabidi ujue kwamba vidonge hivi ni lazima vimezwe kila siku, haijalishi kwamba umeshiriki ngono au haujashiriki ngono, vimeze kila siku. Lakini pia inabidi ujue kwamba hazisababishi wanawake kuwa wagumba. Kuna watu wanasema kwamba zinasababisha kuwa wagumba, hilo sio ukweli. Havisababishi watoto wanaonyonya kuharisha, kwa sababu usimeze hivyo vidonge vinasababisha mtoto aharishe, lakini huo ni uongo, sio ukweli, na hizo ni imani potofu tu. Vinapunguza hatari ya mimba kutunga nje ya mji wa mimba, kwa sababu wengine wanadhani kwamba vinasababisha, inaweza kusababisha ukapata hiyo hatari, lakini sio uongo, vinapunguza kabisa hatari hiyo. Sasa kuna mambo muhimu ambayo ningependa tu niwakukumbushe kabla hatujamaliza kipindi hichi. Meza vidonge kila siku. Ni salama kwa wanawake wanaonyonyesha. Zinasaidia kuongeza uwezo wa kuzuia mimba kutokana na kunyonyesha maziwa ya mama. Kwa pamoja vinatoa kinga madhubuti kabisa kwa mtu ambaye ananyonyesha. Lakini pia mabadiliko ya hedhi ni ya kawaida, lakini hayana madhara yoyote, subiria tu yatapungua. Lakini kama unaona shida sana, nenda kwa daktari, atakupa ushauri zaidi. Lakini pia zinaweza kutolewa kwa mwanamke wakati wowote hizi dawa, na akazitumia wakati wowote atakapoanza kuzitumia. Asante sana kwa kunisikiliza. Nadhani tumejifunza vizuri. Tutaendelea kujifunza mambo haya. Kama ungependa kujua mambo mengi zaidi kuhusu hivi vidonge vyenye kichocheo kimoja, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com. Ina habari nyingi sana kuhusu vidonge hivi, na kama una maswali yako utakwenda pale utakuta maelezo mazuri kabisa ambayo yatakuondolea dukuduku yako. Kwa hiyo tembelea tovuti yetu www.wikielimu.com. Nitaweka pia hapo chini link ili uweze kukupeleka moja kwa moja katika tovuti yetu. Asante sana, mpaka wakati mwingine tutakapoendelea kujifunza. Tutajifunza njia hizi za uzazi wa mpango. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, tuendelee kujifunza pamoja. Asante.